Tukana kwa nini nani hoja yake? Ndio hiyo tunasema double standard. Mnyika ametukana, ushindaje kulalamika?
Kuna mtu anawasha maiki amemuita Mnyika mwizi. Mnyika alichosema, Mheshimiwa Spika, naomba kabla ya huu utaratibu aliyeniita mwizi afute kauli yake kwa mujibu wa kanuni. Nadhani mnaona kuna wengine walipelekwa kwenye kamati ya maadili kwa kuwasha maiki kwa kutukana watu wengine, aidha alitukana au la. Msimamo wetu kama kambi tumeamua kutoka kwa sababu hatuwezi kujadili mambo ya msingi. Sisi kazi yetu ni kuishauri serikali, hatuwezi kuishauri serikali vile wanavyotaka wao. Hatusemi kwamba serikali isishughulike na wezi, hiyo sisi hatukusema.
Tulitarajia kwamba Mheshimiwa Spika na yeye angekuwa mkali kwa kumuonya yule ama aliyotamka kwamba Mnyika mwizi au aliowasha maiki au Lusinde ambaye alikuwa akiendelea kusema kwamba hapa tulisema baadhi ya wabunge wapimwe akili, hapa pawe na kipimo cha madawa ya kulevya, pombe, sijui na mambo bangi na mambo mengine. Wakati wote wakisema watu wa upinzani, spika au anayekalia kiti kile anasema hiyo sio lugha ya kibunge.